Injili sio vilavila, injili sio vichekesho, injili sio kubembeleza. Haleluya, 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 haleluya! Injili maanake ni injili inamtafuta mtenda dhambi, yuko kwenye shimo la ukahaba, la uzinzi, wizi, levi, jambazi, muuaji. Injili inamtafuta. Haleluya, haleluya! Na injili ya kweli haina ahadi ya vitu. Mgeukie mwenzako, mwambie injili ya kweli haina ahadi. Mwambie siku Mungu akikuita, na mchungaji anaamini utaitwa, kwa sababu ombi la mchungaji wako hata kanisa zima wahubiri, kwa sababu mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Haleluya, haleluya! Hakuna injili ya vitu ndani ya Biblia. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Wakati roho zinaelekea jehanamu, Mungu anazitafuta zirudi. Waweza kusimama. Hebu tuangalie injili ya Agano Jipya imeanzaje? Mathayo 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Mwingine anakwenda kushuhudia, unajua ukiokoka utapata mchumba kanisani kwetu, mabinti wengi, kama hujaolewa vijana wapo, watanashati. Hiyo sio injili, hiyo ni pepo kabisa na kuzimu kwenyewe. Soma.
Mathayo 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Aliondokea huyo ni mhubiri mkuu kibibilia. Tubuni.
Kwa sababu hiyo, huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yenyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa.
Yatosha. Jipya inaanza. Mungu akamwinua nani? Yohana. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nyosha, tengeneza. Hiyo ni injili. Sio injili watu wanacheka cheka, utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki. Ni injili ya kisia kibiblia. Injili inayotafuta watu watubu, waache dhambi zao, wanyoshe mapito yao, watengeneze njia zao. Hiyo ndio injili ya uwanjani. Haleluya, haleluya! Ili kahaba akifika pale, pepo la ukahaba limwache, aone kabisa bila Yesu hawezi kumwona Mungu. Injili ya kweli, toba ni lazima. Haleluya!
Amen.
Tubuni kwa maana umefanyaje?
Ufalme wa mbinguni umekaribia, umekaribia.
Umekaribia. Kwa lugha nyepesi, wokovu umefanyaje? Umekaribia. Huyo ni nani?
Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji. Ukiendelea kusoma, kwa sababu ni msomaji wa Biblia, wakakimbilia watu mpaka na Mafarisayo. Kageuka akasema, ni nani aliwaonya juu ya hukumu ijayo?
Yeah.
Maana iko hukumu ya mtenda dhambi, uzima wa milele upo, jehanamu ipo. Na injili inamtafuta mtenda dhambi, sio inamfurahisha mtenda dhambi. Injili ya kweli inatafuta roho iliyopotea, na ndio lengo na kusudi la Yesu kuja duniani. Hata alipokutana na Zakayo fupi, sema anakula na wenye dhambi, sema mimi sikuja, mimi nimekuja kutafuta kilicho watu wamepotea, wamepotea duniani huko kwenye maovu.
Potea.
Hakuna Injili na sio siasa ya kidini, haitomtoa mtu huko, bali injili ya kweli. Baada ya Yohana, hebu tumwangalie Masihi mwenyewe Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Hebu soma Mathayo 4 mstari wa 7. Tunaangalia Injili. Leo unazurura mara huko, nimekwenda kwenye Injili, unabeba unarudi na dumu la maji. Injili hiyo.
Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 17.
Huyo ni Yesu mwenyewe sasa.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema,
Tokea wakati huo Yesu akaanza kuhubiri,
tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
tubuni kwa maana
Ufalme wa mbinguni umekaribia.
ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Toba maana yake ni toba. Yesu mwenyewe. Yohana namaliza, Yesu akapokea, anatafuta injili ya kweli. Hata unaposhuhudia, hata unapomkaribisha mwenzako, sema kweli. Kweli inajitetea yenyewe. Usiweke siasa. Neno la Mungu sio siasa, ni kweli inayojitegemea na inamtafuta mtenda dhambi ili apate kupona. Yohana 3:16, Biblia inasemaje? Haleluya, haleluya, haleluya.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Wa milele. Hilo ni lengo la Mungu, mpango wa Mungu, maono ya Mungu juu ya watu duniani. Toa mwanaye ili kila amwamini asi bali awe na nini?
Ndiye.
Na uzima wa milele. Unapoongea na mtenda dhambi, hitimisha. Je, unamwamini Yesu? Uko tayari kuokoka? Usimwachie tu baadhi, basi inatosha, inatosha, inatosha. Hatujiungi na ulokole, bali tunaokoka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Wako wengine hapa hivi, unakuta wewe umeokoka? Ah, mimi nimejiunga tu pale kwa Matingisa, nimejiunga tu. Umejiunga? Unajiunga na kanisa, unajiunga na Yesu? Haleluya, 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 haleluya. Inua mkono wako juu, sema mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mhubiri wa Injili. Mungu nisaidie, niwezeshe, nipe ujasiri, niondolee aibu, niondolee haya. Ee Bwana, nitumie kwa ajili ya watenda dhambi. Amen. Rumi 1:16, Biblia inakiri nini?
Rumi 1:16 anasema, kwa maana sionei haya Injili,
Kwa maana sionei haya Injili,
haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu.
wokovu kwa kila aaminie.
Kila aaminiye, Myahudi, Myunani, Mkwere kama mimi, Mzaramo, Mchaga, Mhehe, Matumbi, Masai, ni uweza. Na maana wiki mzima uweza wa Injili unahubiriwa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sababu hiyo Wengi njoo na mtu mmoja tu. Tuko zaidi hapa 200 na kitu kama 300. Hivi kila mmoja akija na mtu mmoja, wenye dhambi wangapi hao? Wangapi? 300. Kama 200, 200. Kama kweli Paulo anasema sionei haya nini? Injili. Na ametambua ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Kila aliyeokoka hana aibu ya kumsema Yesu wala kumkaribisha mtu kwa Yesu. Twende wapi? Twende kwa Yesu. Yesu anaokoa. Nitapata nini nikija huko? Hivi mnagawa vitambaa? Kule hakuna kitambaa. Na ule udongo ule, kule hamna. Na yale kule hakuna. Kule nini? Kule kuna nani? Yesu aliyefufuka tena ni Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Tangazo linasemaje la mkutano? Hebu sema tubuni.
Tubuni.
Wengine wamenyamaza kimya wanasinzia. Hebu sema tubuni. Haleluya. Hii ni kauli mbiu na iko ndani ya Biblia. Tubuni. Baada ya Yesu kumaliza Matendo, tuone Matendo 3:19. Matendo 3:19.
Matendo ya Mitume 3:19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Haleluya. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Injili kazi yake ni kufuta nini?
Dhambi.
Dhambi. Haleluya. Ingawa siku tulizo nazo tofauti na miaka ile ambayo tumeokoka. Huwezi kuona ajabu kwamba ndani ya kanisa wazinzi wamo, walevi wamo, na wako wapi? Nakwambia wanaimba wanalokaloka, lakini ni zinzi. Injili ni uweza unafuta dhambi. Biblia inakiri kwamba dhambi zako hata kama nyekundu, Injili ikipita, Bwana anasafisha, zinakuwa nyeupe kama nini? Kama theluji. Kazi hiyo Bwana anaifanya kuanzia kesho. Haleluya, haleluya, haleluya. Tubuni basi mrejee. Wiki nzima ni kuwarejesha watu kwa nani? Kwa Yesu, na dhambi zao kufutwa. Nyakati mpya zitakuja katika maisha yao, na tumeshaomba, tunaamini kabisa Mungu atawatumia wahubiri wetu, atawatumia, lazima awatumie kwa sababu ni agizo lake. Na tuna watu wakiokoka, watu wakiponywa, ishara na maajabu vikitendeka, na utukufu wote wapi? Kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Tunaongelea injili ya kweli ya kibiblia, ingawa ziko nyingi tena zimejaa tele. Hata leo umeziangalia, wiki nzima umeziangalia, ziko nyingi tu, lakini tunazungumzia injili ya kibiblia toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Lengo la injili ili watu waikimbie nini? Hukumu. Iko hukumu. Hebu tusome Rumi 16, endelea mpaka pale ghadhabu, maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa.
Hafurahii kabisa, na kama hafurahii, nasi tuliokoka hatufurahii. Tunataka kwamba watenda dhambi wapate kuokolewa, ili Yesu atakapokuja tuwe nao uzima wa milele. Haleluya, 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 haleluya. Rumi 16 1:16, endelea.
Rumi 1. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
Kweli inatosha. Ghadhabu ya Mungu, jehanamu ni halisi na uzima wa milele ni halisi. Hukumu ya watenda dhambi ni halisi na hukumu ya wenye haki ni halisi. Wokovu ni halisi, ndio maana umeokoka. Haleluya, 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 haleluya. Ukisoma Ezekieli nakwambia kwamba kama hutasema, huyo mtu akifa na dhambi zake, damu yake Mungu ataidai. Kama ukimuonya, ukimwambia, ukipelekea Injili, akikataa, akifa ni wake. Haleluya, haleluya. Sisi ni watumishi, wote ni watumishi. Kile ambacho Mungu hafurahii, tenda dhambi, kifo chake, mimi na wewe tusifurahie. Na kama hatufurahii, Mungu ametupa kazi ya kuhubiri Injili ili tunawe damu zao, tusiwe na hukumu juu yao, pia tusababishe mbingu ifurahi, Mungu afurahi. Pia ni kutimiza agizo kuu, enendeni ulimwenguni mkahubirini. Na hatuwezi kuhubiri wote, ndio maana wiki hii wako wawili wanahubiri, lakini sisi tunaungana. Haleluya, haleluya. Hata kama utachelewa, fika kwenye uwanja wa mkutano, mkaribishe.